Lazimisha kwangu ama ni nini? Ama unipendi? Wewe unakaa unipendi.
Sio.
Na ni nini nakusumbua?
Ah ah.
Usiniangalie, nini nakusumbua? Kwa unaogopa mimi? Usiniogope, si mimi tu na wewe peke yetu. Tuko wawili. Kuna mtu atakusumbua tu. Twende. Nini mnaogopa?
Manze hakuna kitu naogopa, lakini tunaibika. Unajua watoto wako akitupata hapa hivi.
Ah, watoto wana shida. Au unaogopa watoto wangu?
Hey, hiyo ni aibu.
Sasa utaki nikushike.
Mimi naogopa manze, aibu jo.
Sasa ukiniita maza watoto wananiitaje? Kwa sababu mimi niko maza, ni baby wangu. Sasa tukifika huko ndani wewe utaonyesha watoto wewe ni nini? Wewe ni wangu bwana. Hao watoto hakuna kitu watafanya. Usiaibike.
Mimi naogopa.
Ama ni pesa ndio ama ni kunitaka unitaki ndio naona. Unitaki?
Sio hivyo.
Sasa mimi kama nakufanyia kila kitu, nini nyingine unataka sasa?
Mimi lakini
Hmm? Nilikuwa nitakubuyia pesa, niko nayo, maisha yako itachange. Tutakuwa tu sawa.
utanipea pesa.
Lakini usiaibike. Hakuna mtu anaongea aibu. Hapo ukifika pale unajikua wewe ni mwanaume wa kutosha kwa nyumba.
Kuna pesa?
Bwana kuna na nini sio pesa?
Sasa niko sawa.
Unaona aje?
Kuna pesa.
Sasa nitakubuyia nguo, pesa nitakupea. Hata maisha mazuri yenye unataka. Ama unaona aje?
Hii ni poa by the way. Lakini mimi chenye iko mbaya ni aibu.
Aibu gani naona? Kwani kuna aibu hapo?
By the way.
Mimi sioni aibu. Si tuende hapo, unaona aje? Hatuendi?
Eh, na twende basi.
Twende, kwani kuna kitu kuogopa hapo kweli? Mimi niko tu sawa.
Hapana mimi lakini manze, lakini
Tena sana niita maze mimi. Sasa ukiniita maze au tutataniitaje?
wewe ni nani?
Wewe unafaa kuniitaje? Si mimi bibi yako. Sweetheart. Unajua ukiniangalia hivi, mimi si maze. Mimi na under 18. Unajua mimi na under 18? Angalia tu mwili wangu kwanza, niangalie. Mimi naweza kuwa mama. Naweza kuwa mama, niangalie. Si mimi under 18. Mimi na under 18 bwana, wewe twende. Twende, kuna maze huko nyumbani. Mimi ni mama wapi? Mimi ni msichana. Au unaona aje?
Huyo ni poa.
Sio ni poa, mimi na under 18. Twende. Eh, usiogope. Usi. Niko na stem huko. Huyu ni bodyguard alikuwa na sasa huko ndani usiogope. Mimi anataka kuleta kitu angalia. Habari yenu watoto wangu.
Mzuri.
Mmeshindaje?
Kwa poa. Oh, huyu ni brother yetu ashipotea, tumemleta.
Brother yenu?
Eh.
Na hiyo tutaongea baadaye huko ndani. Huyu ni wangu. Sawa? Wacha kwa niingie kwa nyumba. Kuna shida kuja niite kwa nyumba huko.
Yaani mama mkubwa kutembea na watoto hivi.
Sasa mtu mwenyewe hadi anakaa rika yetu, msichana mdogo.
Sasa huyu hapo ndo kushika na kukafinya shingo na kumwacha uchange kichwa na mwili. Utupe kichwa huko hivyo, utupe mwili huko.
Sasa anakaa tu aje.
Angalia hiyo.
Mama nitamtaka.
Unajua mimi hadi nadhani yangu eti mama wanakuanga na akili. Kumbe mama wananga akili.
Kwanza mama yetu ananga
Mtu kiko 14 years kinashikwa eti na mama yangu hapo. Hiyo unashika hivi kichwa hivi unaanguka unatupa kichwa huko hivyo mwili huko. Ni ujinga hiyo. Watoke hapo, watu wacha kubeba hapo ujinga. Yo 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 mgeni mgeni, mama mgeni wa nani? Wacha tukapata hapo hivyo. Utachukua tu hiyo hiyo kitu na bonda hivi inaingia ndani. Nao.
Tuliko ushafika huko kumfanyia hivi.
Hebu tusiende huko.
Tena hadi tuwamuzie ni nani? Sasa sina kama mtu ako na swali amuulize twendeni tukasikie.
Niko na swali.
Kwani sisi tuko na swali.
Watu muulize ni nani huyu?
Mm.
Unaona aje mimi nakaa hapa? Tutasukuma na wewe maisha hapa.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Usiogopa watoto. Hao ni watoto tu, watoto hawezi kushinda.
Lakini hawa watoto unaniambia wana nini?
Nini?
Hawezi nifanyie kitu yoyote.
Sasa kwani unaogopa watoto? Na mimi niko na wewe hapa.
Unajua wengine ni unajua watoto vijana.
Usiogope watoto.
Hawa ni watoto unafaa kuheshimu sana.
Lakini mimi niko hapa. Hawezi kufanyia kitu.
Oh,
Wewe usiogope. Ukiona nakufanyia nini tuko nayo hapa.
sawa.
Sawa?
Eh,
Usiogope. Mimi hapa ndio nakaa. Maisha nataka nitakupea.
sawa.
Niambie nikufanyie nitakufanyia hata kama ni gari. Pesa niko nayo.
Utanibaia gari.
Hata yenye nataka.
Ah,
Bora tukae na wewe hapa na usinisaliti.
gari V8.
Utanisaliti.
Uwe na vile nimesota hata baiskeli sina.
Na utanisaliti kwanza.
Ah ah, sitakusaliti.
Utanisaliti.
Mm.
Na ukinisaliti na tutaachana na wewe sasa. Na nitakuwa nimekupea yote nitakunyang'anya.
Basi sitakusaliti.
Mimi nataka tu kwako ni kitu moja tu.
Moja.
Mapenzi peke yake. Tofauti na hapo, juu pesa niko nayo, watoto niko nayo, niko na kila kitu. Mimi nini natafuta?
Pesa ziko eh, pesa zikiwa eh, ah, mimi niko sawa.
Pesa iko. Tutaendelea.
Mm, endelea, mimi sitakusaliti.
Utanisaliti.
Mm.
Maisha itakuwa nywe.
Mm. Kwa.
Nataka mtu kama wewe. Nimejisimama mtu kama mwanaume kwa nyumba.
Mm.
Hao wao wataishukutisha. Hii ni maisha yetu mimi na wewe.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Sasa bibi yangu naona aje?
Mm.
Mimi sasa naona tu tumeshafika kwa nyumba. Kuna kitu, kuna nini ingine?
Eh, si hakuna.
Na kuna tunda tuzuri kama.
Mm.
Sasa ndio naweza rudisha kwa mlango hapa ndani.
Nifunge mlango. Watoto.
Watoto gani wanakusumbua tena?
Ah, ah, sawa.
Wewe unaona watoto wanakusumbua aje?
Basi wacha nifunge mlango. Eh, ah,
Usihangaike na watoto. Wewe na tunarudisha tu hapa pekee yetu.
sawa, sasa hivi uogopi basi.
Wacha mimi nifunge mlango.
Sawa.
Wewe usiwe na uoga na watoto.
Sawa.
Kwani watoto wanakuogopesha aje?
Ah, sasa hivi hawanishtui hao.
Lakini naona uko na wasiwasi.
Sawa.
Utawazoea tu.
Sawa.
Sawa?
Itabidi tu niwazoee.
Utawazoea tu. Usiwe na uoga. Hapa kuna mwingine anakuja kusumbua kwa hii nyumba. Hii nyumba ni mimi tu peke yangu na watoto.
Basi siende ufunge mlango.
Na usiniangushe.
Wamefunga pia mlango.
Sasa hii tabia gani man?
Kaka mama na kaka kijana kadogo hapa hivi.
Hey, mom, niko na complaint.
Sio mfungo hapa hivi nyinyi. Fungueni hapa.
Eh,
Ujinga gani hiyo ndio unafanya huku hivi nyinyi?
Cha watoto nini mbaya nyinyi?
Mtoto ni mtoto wako mimi.
Wewe.
Wewe, cheki msinikaribie.
Wewe kumbafu wewe.
Ni mtoto
Wewe.
We, we bro.
wako mimi. Ni mtoto wako mimi.
Wewe rika yetu.
Weka mwiko wako.
Mnisikilize.
Mama wewe tunatoshana na mimi alafu hapo unaambia na mamangu.
Hebu mnisikilize. Mnakosa adabu aje?
Hakuna.
Hakuna huyu
Adabu kutoka kitu gani?
We,
Wewe.
mtoto.
kwanza mnanuka tumafi, tokeni hapa.
Baby nyamaza. Acha kuongea nao.
Ati baby. Eti baby.
Huyu mama kwa baby.
Eti nani?
Eh,
Mimi nataka mavi, mimi nataka mavi.
Eti baby. Huyu mtoto baby. Na huyu anaitwa nani sasa? Huyu anaitwa nani?
Eh. Sasa huyu ni nani sana?
Huyu ni mtoto wako ndio unamuita baby.
Simunyamaze, nini ambayo inawasumbua? Mna heshima?
Ni nani huyu?
Heshima nini?
Sawa basi tunyamaze. Ni nani huyu sema?
Tuambie.
Simunyamaze.
Si tunanyamaza.
Sasa utuambie basi tumenyamaza hii.
Huyu ni mgeni wangu.
Mgeni wako kufanya nini?
Mgeni wako Mbona umemshika hivyo? Hebu mwachilie.
Taabu. Uko na hasira gani?
Ni kanani akakisa
Na mama hajashika hivi.
Mbona unamuita hadi
munyu?
Simunyamaze niwaambie.
be?
Na mimi na kama ni babangu ananga hii kichwa hii kichwa
Mnanganulanga nani sisi?
Alafu unasema
ina
Chaki, ni kichaka.
we niachilieni.
ati mgeni wako na amejifungia wawili kwa nyumba.
na hii kichwa vile ni mzito.
Na mimi nikijifungianga basi unanipiganga.
Unaitana babe. Hadi sijashika mkono.
Ona vile unamshika shika.
Mnampanguza masimu.
We mnanuka tumafi.
Unampanguza nini?
Na wewe usiongee hivyo nitakugonga bali sawa?
Hebu mwache.
Simkate niwaambie nini inaendelea.
Lazima kikafunza vya adabu.
Mpige.
Chapa Taabu wewe. Hii kitu utawachapa. Hebu acha.
We. Nituambie huyu ni nani Hebu mwache.
Sema. Mimi
Nashikangi baby
Mimi nakufanyiwa yani ilikuwa siku gani lazima nifanyie hivyo?
Wewe ni nani? Hebu tuambie. Kudanganya
Wewe ni nani?
Sijawahi hadi.
Nyamaza kwanza.
Tuambie basi.
Hadi mtu ashikwangi mkono.
Na mpango bwana Swe.
Tuambie.
Hapana mkono.
Ni nani huyu?
Sasa mjua hata mkikuja mkikimbia mkisweat mnapiga kelele mtajua ni nani.
Sisi tuambie.
Sema.
Na si mpeleke pole pole.
Si uonge.
Nishakumbuka aka kijana aka. Aka kijana ndo nakuona kwa ile nyumba huko hivyo.
Ule anauzanga mutura.
Eh, na mahindi.
Ndio huyu.
Ndio huyu hapa.
Eh, na tabia yake ni kutenda wasichana.
Mnamjua?
Eh. Huyu ndo anataka mtura pale hivyo.
Anatokea mbili tena.
Nimekumbuka hii sura.
Tunakumbuka tulenga wasingine na kobole akataka mtura ngapi?
Mingi.
Tamara, tunakumbuka ile siku akituta.
Ni tuliumwa na tumbo.
Kwani hao ni mbuzi?
Ni kuku hao.
Taabu utakuchapa.
Tuambie basi ni nani?
Yaani sasa unataka kuchapa Taabu juu huyu
Juu kitu hata.
Mturadi.
Huyu ni mgeni wangu.
Mgeni wa nini?
Mgeni wangu tunakuja tutakaa naishi naye hapa.
Heri mwame na yeye.
Ama sisi sote tuende.
Unaenda wapi?
Sisi tunataka machokora.
Hii ni maisha yangu nimechagua mimi.
Sisi mwende basi mwisho.
Enda babe.
Bebe wa nani?
Nyamazeni niwaambie, huyu ni mgeni wangu.
Haya.
Na kuanzia leo atakuwa anaishi hapa.
Ngojeni tusikize. Ngoja tusikize.
Wacha kuanza. Endelea. Wasikuogopeshe, sawa.
Sasa namshikia.
Wewe. Tunaendelea kuongea pia wewe.
Nenda Kaa hapa mshike sasa huyo.
Kwani
Shika huyo. Shika huyo.
Panguze ndio huyu.
Na usimweke chini, mshike shike
Eti babe.
Ah, sister yako ananisumbua. Huyu ni mgeni wangu. Tutakuwa tunaishi na yeye hapa kuanzia leo.
Hatutaishi na yeye.
Wewe.
Songa huko.
Umekosa heshima.
Social distance.
Mzito hii.
Songa songa huko.
Wewe.
Ni kisi yako hii. Ulinunua?
Ngoja.
Wewe unaongea nyinyi unanuka tumasi.
Wewe nyamaza wewe.
Mnanuka mtumasi hapa.
Wewe
Kwetu. Unalipanga rent hii nyumba.
Unanuka tumasi.
Wame wewe.
Sasa mtaki nikuwe na mgeni kwa hii nyumba.
Hatutaki.
Kwetu.
Si ni maisha yangu nimechagua mimi.
Umechagua mtoto.
Kwani nataka nichague nani?
Rika yako. Huyu ni rika yetu.
Man,
Umekosa mwanaume ukaona uchague kichwa.
Sasa nikuta sasa ngoja. Sasa nikuulize hadi ukitembea si anakaa ni kadi unatembea na mtoto wako. Maana kile unatuaibishanga aje.
Hii ni maisha yangu nimechagua. Huyu ndio rafiki yangu.
Rafiki yako
Nyinyi mkitaka wenyu ndio mtafute huko nje. Lakini mniache maisha yangu.
Sawa.
Sasa.
Sijafunga mtu
Kama
Hapana.
Sijafunga mtu mkono.
Hapana.
Achana na yeye.
Sasa.
Kesho mimi nakuja hapa na wanaume 16.
Enda ulete nitapokea.
Sawa, umesikia umesema?
Sasa sikiza basi nikwambie.
Wacha kuanza.
Sikiza basi nikwambie. Aka kakitu kako aka.
Ngoja tu.
Aka kitu aka.
Na tukoseani heshima.
Na naka kichwa aka.
Hii nyumba hata na
Hii kichwa mzito hii.
Mimi niko nitatembea na yeye.
Hii kichwa hii irudi shule. Umesikia?
Kwani mwanafunzi?
Sasa kama tunapa loan nitalipa school fees.
Huyu ni
Kwani bado nasema pepe?
Eti babe.
Na kwanza kwa CBC.
Sio kwa CBC kwa nini
Ako grade 4 na anakupima hapa hivi akili.
CBC. CBC.
Grade 4.
Na adabu mwangalie.
Nakwambia kwa nyumba utatoka utama. Kama ni kwema utama hapa.
Sasa kwake.
Nyumba ya kabati iko pale. Baki hapo hivyo hadi.
Tokeni,
Wachana, kaeni ndio hiyo.
Hautaishi hapa.
Moja. Utajua hujui.
Mwangalie.
Heshima heshima nini?
Si mwingie hapo muone huyo mkono venye na
Nakwambia sisi tunasemanga eti tuko na mama. Mama amepatana kale kijana kale kakasema pale mumutura ile Mwingie mumomoni
Gani yako?
Hebu mwangalie baba yetu mwenye hadi
Leo nitawachapa.
Lada Morio. Wewe tena umeamua gani hizi?
Fiti. Fiti kwani wewe?
gani hizo tena?
Mbona unasikia una wewe kulienda aje wewe? Kulienda aje?
Unafanya hapa?
Umeanza mbaya mbaya wewe.
Nini unafanya hapa?
Aya, sisi mtulie.
Si mnaingia kwa nyumba mnasalimia watu.
Hapana, huyu tunasikia maneno yake huyu. Tunasikia makelele tukiwa hapa nje.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Wewe ndio umekuja kuvuruga watu huku.
We, yani wewe na venyewe ni kijana mdogo, unafanya nini na mama? Eh?
Maana venye wasichana wamejaa huku nje man.
Wewe,
Unatuseti man, acha hizo.
Cheki.
wasichana wamejaa hivi.
Unajua mnanisumbua nyinyi.
Na wewe tunakuwa tumekutambua, tunakusumbua nini?
Hakuna, wewe unatoka hapa.
Eh,
Wewe ngoja. Huyu ni mgeni wangu na anakuja kuishi hapa.
Ai,
Kuanzia leo ako hapa.
eh, eh.
Nini nasumbua?
Unataka kuua kijana wenyewe sasa.
hapana, huyu ni kijana mdogo sana. Ai, hapana, hii
Mimi nataka ni kijana mdogo.
Eh,
haikubaliki. Wewe unaamka saa hii.
huyu ni rika mamako.
Ai, hapana, wewe unaamka, wewe unaenda nje
Ai
Ya.
wewe.
wewe.
Cheki, amka, huyu jamaa tumfanya aje
Huyu
Hapana.
huyu?
kijana hapa tolewa hapa.
Wewe cheki, amka, enda.
Wewe
Mnataka aje?
Wewe na wewe ni mkubwa, unafanya nini na mtoto?
Huyu kijana hapa tolewa hapa huyu.
Hebu wachana. Mama shuka.
Cheki, kijana amka hapa eh.
Shuka kae huko. Enyu.
Eh,
Tokeni nje. Mnataka aje?
ai, huyu kijana ni mdogo sana huyu.
Huyu kijana atakenya huyu.
Wachana mgeni wangu. Huyu ni bwana wangu kuanzia leo.
Eh.
Au tokeni nje. Kwani kusikia msikii tokeni. Mkula akili hapa. Na msikuje hapa tena.
Umesikia kuhusu Mama Taabu?
Mama Taabu ako na nini tena?
Vile ameolewa na kijana mwingine hapo hadi hajafikisha miaka 20.
Ala, mi sijasikia hiyo story.
Ako huyo kijana hadi hajafikisha 15 years.
Ala, huyu ndio Taabu. Eh, na vile anaringa. Hebu muone.
Nini shida na nyinyi?
Sasa unaringa nini na unatoshana babako?
Babangu.
Si ndio?
Ah, mlishafikishwa hiyo story.
Hakuna mwenye ajui hiyo.
Sasa hii mtaa tunakosa kujua nini? Nini inaweza kujulikana huko?
Yaani mimi ni Taabu. Nikaitwa Taabu, nimepatiwa taabu juu ya taabu. Sasa tabu tabu tabu. Sasa hadi sasa taabu zangu imekuwa squared. Hadi sasa sio squared, imewekwa tu cube. Bakini hizo na hizo.
Kwenda huko wewe.
Ah, kwenda huko na vile unaringa.
Na babako hadi hana ndevu.
Ndio ambia mama yako akuwe na adabu.
Tokeni hapa.
Hadi babako hana ndevu na unaringaringa hapa.
Hebu muone.
Mikosi hadi hajatairiwa. Kwenda huko eh.
Kwani inaendelea huku ndani?
Ah, ni mambo tu ya watu huku nje hawa watu wako na heshima.
Nasikia makelele kutoka mbali.
Hawa watu wana heshima wasichana wenyu hao.
Umefanya nini?
Wako na tabia mbaya sana. Mimi nimekuja na mgeni kwa nyumba ananisumbua. Hata anamjua huku nje anauzanga mtoto sijui anafanya nini. Wewe umeona sura kama hii?
By the way, ndio hiyo mama unafanya nini na mzee? Boyfriend yangu.
Huyu ni mgeni wangu.
Boyfriend yangu.
Ha?
Can you imagine kwa na boli yake?
Baby. Ulipea msichana wangu mimba?
Hai mama, usiniambie tu una push na mzee.
Eh.
Si ndio nimeleta kuja ishi hapa kwangu?
Wewe mama mkubwa hivi, imagine.
Wa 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 wa. Uko na mimba yake? Na hata mimi niko na mimba yake.
Mama niko na ball.
Hata mimi niko na mimba yake.
Hai mama. Seriously?
Sasa hebu sikie maneno.
Mhm.
Eh, nimesikia kila kitu, si nilikuwa hapo nje. Nilikwambia nini? Wewe, si mlikazanga hadi kuniita sasa hadi mimi singenipea ball kwa sister yangu.
Kima mna aibu.
Mimi nilianza naye kuanzia kitambo. Hata sasa niko na boli yake. Niko karibu kujifungua.
Mama uko na ball yake.
Kijana mdogo hivi. Hai, what about you?
Hata uko na mimba yake.
Eh,
Nimeisha mimi.
Sasa wewe ni shemeji plus babangu.
Nimeisha.
Eh.
Mama nilikataza.
unaitikia? Kimse kimeitikia kina adabu.
Sasa kitu nimebaki hapa,
Pole pole. Pole pole basi.
unatembea naye na huku niambia
Pole basi hukujua.
sikujua, si ati hukujua.
Pole basi.
Sasa pole ni dawa, tunafanyaje mimba mbili yangu na yako tunakupeleka wapi?
Wewe ukapea sister yangu mimba. Umepea mamangu, sasa tutafanyaje?
Mimi mmenimaliza.
Sasa kitu niko hapa ni kitu moja, mimi sasa siendelee na wewe tena.
Suna
Naima naenda kutoa, siwezi kaa na mimi mtu anatembea mtoto nitembee na wewe.
Kai mam, sasa ukitoa alafu nini sisi atafanya nini?
Sasa mtafanya aje?
Na kazanga under 18 imekulipa.
Na mimi na under 18 sikujua, natembea mtu anatembea msichana wangu. Sasa hapa kwangu.
Ungeuliza kwanza.
Sasa wewe uliniuliza kwenda kumtafuta, uliniuliza.
Kwanza wewe mama hadi yako ieleweki. Area hadi ya sis yako sana wewe mama mkubwa hivi.
Imagine akina na aibu.
Kizi nilikwambia na mimi naogopa, ninaibika ukaona ni uongo.
Na wewe uliniambia uko na msichana unatembea naye.
Wewe na hukujua ni mama yangu.
Mimi sikujua.
Wewe kwanza ulikuwa unatafuta nini kwa mama mkubwa kaa huyu?
Ah, unakula kuku na faranga.
Na mimi ni mwambia nikisema atanichapa.
Nitakuchapia.
Mam, hebu tuambie, niambie haraka. Oya, niambie. Alisema nini?
Mimi anapiganga watu ngumi siwezi sema.
Mtu ambie haraka mtakushikanisha hivyo
Wewe, hakuna kitu hapa.
Hebu ongea haraka.
Tutapeleka wapi ball?
Nini mnaficha ficha hapa?
Ah, mwende mkae naye, muishi naye sasa.
Hana. Tuishi na yeye.
Wewe.
Nimekuishi na wewe.
Toa.
Kai, mama yaani unambaia na hadi ubaingi Taabu kiatu.
Toa.
Labda ni mpya.
Toa.
Kai.
Expect kwanza.
Hadi kijana mdogo hana shati.
Unatoa mautoi?
Basi wacha nitoe, nitaonekana.
Unaonekana nini? So ulikuwa umeshaonekana mbele yetu sisi wote.
Mama ametuletea
Sasa nitatoa aje? Una watu niangalia.
Na nyinyi tokeni nje, mnasema mfanya nini hapa?
Mama mkubwa, mwangalie.
Tokeni.
Hamna aibu.
Nyinyi mko na aibu.
Jiangalie. Mm.
Wewe na wewe toka hapa kwangu. Amuka. Toa nguo.
Sawa.
Haraka, teke teke.
Basi nipe ende nitoe.
Toa.
Nitajitavaa nini?
Nimesema utoe. Toa nguo utoke.
Nipe basi.
Haraka, sitaki mambo yenu hapa. Wanasema mtoto wangu huku nje kote kila mahali. Eh? Wewe ni mwanaume aina gani wewe? Nilikuwa nikupea pesa, nikupea maisha mazuri tukae na wewe hapa ndani. Eh? Sasa tuende sasa niko na mwanaume kwa hii nyumba. Mbona niaibisha mbele ya watoto wangu? Hii ni aibu gani nipea hii? Toka nje.
Wacha nitoe nguo basi.
Sitaki maisha hapa, maisha natembea na mtu, natembea na watoto wangu. Sasa mimi nitaweka uso wangu. Nitajificha wapi mimi? Watu wataniona aje huku nje? Sasa mimi ni aina gani kwa familia? Ah, umeniharibia. Kanyaga nje. Toka, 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 toka. Na usiwahi rudi hapa tena. Ati niko na bwana, nimepata bwana. Maisha tupu kuhangaika. Mimi nimeisha.
Sasa huyu Doman aliamua tu kutuacha tu
Wapi hiyo kutuacha?
bana. Hadi siku hizi imekaa miaka bana bila kumuona.
Uliza tu mama.
Mzee anaringa alipata gari kubwa.
Hata kama ni gari kubwa ako naye hafai kusahau nyuma bana.
Ndio. Mtu anaenda akiangalianga nyuma. Anaendangi akiangalia mbele.
Si ndio? Lakini hapo mi sidhani kama alifanya poa. Nawezaje kuwa ametusahau bana hivyo haraka?
Na anaringa na mtu ni kaa ni mokoro wake.
Ai, ai, ai.
Kubwa hadi amempita, anasema ni gari yake sasa.
Well, talking to the devil and the devil appears. Ndio ule anakaa.
Cheki venye anakaa. Kwani huyo amegongwa ama?
Teseka.
Saa ya mateso ndo anajua kurudi huku. Huyu mwangalie venye ameparara.
Anakaa hadi njaa.
Bro,
Sasa ndio unajua kutuita bro na vile ulituacha.
unajua tu nini? Home is the best.
Hehe.
Sasa ndio unakumbuka
Sasa
Ulitoka hapa.
hivyo.
ndio umejua hivyo.
Mimi nimeenda hivi ndio shida ya kuolewa mashuka mama hapa hivi. Amening'ang'anya hadi ngodha bro.
Sasa nani alikupeleka kwa shuka mami bana?
Yaani si ni miguu yako.
Sasa ndio hizi bado miguu nimerudi hata miguu alikuwa anataka kukata.
Ulijidai umepata gari kubwa.
Lakini si mimi nilikuwa namuogopa tu lakini tu ikabidi nikamkubali.
Utamu pesa imekusaidia na nini sasa?
Kwanza alinibaia gari ndio hiyo ameichukua. Siku ya kwanza ile ndio nilienda kwa alinipeanga 1 million. Akaniambia niende nikule lunch.
Hey,
Nikaenda nikakula ugali na omena zote zikaisha.
Ugali na omena. Ikaisha tu hivyo.
Zilishanga tu hivyo lakini mimi baadaye kuja mwezi nisaidia mjabakisha kamchele pale kwa nyumba.
Anaulizia mchele. Hajui venye tunang'ang'ana na mboga huku.
Mchele itoke wapi?
Hata heri wewe ulikuwa unakula mavitu tamu tamu huku. Sisi tunakula tu huku mboga kienyeji tu huku. Kuna hata mafuta ya kupika nayo.
Bro, si wewe nipe, si nendo nipe ile shoti yako nivae na sina nguo.
Aha. Inabidi utafute mwenyewe.
Amening'ang'anya zote bro, nisaidie lakini.
Sasa hii ndio unajua kuniita bro.
Wakati wa shida ndo unakaa.
Sasa
But hata kama ni skati endo nipe nivae.
Weka tu hivyo. Siko tu fiti hivyo.
unataka kukua dem.
Amunihurumia hata.
Wewe Ulikuwa unaturumia vile ulienda.
Kwanza vile ulikuwa unaturushia jicho.
Unajua mlikuwa mnanuka tumafi ndio maana.
Ameanza kututusi huyu.
Unatutusi na unataka
Mlikuwa mnanuka tumafi ndio maana. Sasa mimi hata mimi poleni basi.
Pole, pole itasaidia wapi?
Lakini bro, acheni hizo, simu nisaidie jamani.
Hauko tu sawa ukiwa hivyo.
Sasa nani aliniambia ningejua tu ningetoka kitambo mimi.
Sasa mimi ndio nafurahia saa hii.
Ningejua ningetoka kitambo huko.
Bado hujalia.
So clear kusaidia.
Simu nisaidie wale. Man, si unisaidie tu, unajua ndio ulikuwa unanijua tuko tunasikizana sana, wengine hao wote wali. Bro, man tu.
Mimi sasa hii ndio unakuja kujua, unajua kukuja kwangu.
Lakini nisaidieni tu. Bro, nisaidie.
Watu Aiwe kanyanga tu.
Nisaidie sister, ni best card. Bro, nisaidie.
Hebu tembeza kubwa kubwa.
Ni sawa tu, ni sawa tu. Ni sawa tu, endelee kunuka tu mafi nyinyi.
Na usiwahi angalia huko nyuma.
Ni sawa tu. Sawa tu.
Hebu jiangalie.
Sawa tu.
Yo bana, udogo anaringa.
Ma,
Anaringa na mzee wake. Mzee wake ni kijana.
Ma, kijana.
Udogo ana shida huyu. Nafaa tumadvise bana. Ndio nasikia yeye hujiita Mr. Advisor na mbona haku advise mzee wake bana?
Ni kijana.
Huyo kijana dogo ana shida ya akili bana.
Mimi sijaiona mzai mdogo akiza kijana.
Ya hadi mimi nilishangaa bana. Babake kijana mdogo ameoa madhe mkubwa kuliko bana.
Na miaka, kwanza vile ni mbigi.
Bana.
Hapa.
Acha tusikie venye atasema huyu.
Hivi venye anatoshana mzai wake.
Hapa sasa stress ni za nini anakuja akibeba mkono?
Oh, Mamori.
Wewe shida nini?
Sasa rada.
Unapata na Salamu gani?
Si ni salamu tu.
Wewe kwanza unajiita Mr. Advisor, mbona huku advise babako wewe?
Sasa babangu mgani tena?
Ule kijana.
Ule kijana ule.
Ule kijana mwenye anatoshana wewe.
Kwani hizo maana zishafikia?
Si ndio? Kwani
Wewe kwanza wewe unajiita Mr. Advisor. Alafu wewe huyu hapa street huwezi advise mzee wako achange tabia eh?
Si sio mzee wangu huyo, si singa kijana kalokota tu kwa mtaka kama kwa kuja kasaidiwe huko.
Kijana vipi nao ni babako?
Kijana vipi na anaishi na mkoro wako?
Anaishi na mkoro wako kwa keja.
Sio wangu.
Ati sio wako wako.
Mimi simjui.
Umjui vipi ni babako bana?
Umjui aje na anaishi kwako?
Kila mtu anajua ni babako.
Eti kila mtu babangu.
Ya, kila mtu anajua ni babako.
Kila mtu anajua ni babako na vile ni mdogo anatoshana na wewe.
Nini?
Ah. Lakini hizo maneno zenyu hapo.
Stress za nini?
Kwenda huko.
Yeah,
Ona venye unakaa na unatoshana na huo mzae wako.
ushapandisha jazba, najua.
Toka hapa.
Najua mzee wako wewe.